Jambo kanisa la Bwana, nakuja kushuhudia makuu ya Mungu ambayo nimeyaona. Mimi ni mkaaji wa Marekani, naitwa kwa jina la Liliane, na mimi nashukuru Mungu kwa maajabu ambayo nimeyapata katika madhabahu ya Vuka Yordani. Inakuwa yapata miezi 6 ninawafuatilia na niko naona Mungu iko nanitendea miujiza. Nilikuwa nasikia mkono ilikuwa naniuma na ilikuwa na uvimbe, sikuwa naweza kugeuza mkono, lakini kwa kufuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe, nilienda kupata uponyaji. Hiyo uvimbe ilipotea na maumivu ikapotea. Tena naenda kushukuru Mungu kwa kuwa Mungu aliniona kabisa kwa umbali huko niliko. Ilikuwa ibada ya Jumapili tarehe 26. Wakati wa kufungua watu nilijiunganisha na madhabahu, nikajiunganisha, nikafata. Baadaye nikasikia mtumishi wa Mungu anatamka na kusema kuna mtu ambaye anatoa nywele kwa kinywa. Mara moja nikaona kama ni mimi, maana mara kwa mara ninahisi kwa mdomo wangu kama nina nywele kwa mdomo, na ninaenda kwa bafu natia maji nasukua kinywa, lakini hapana. Naenda natema mate, natwala maji, natema mate kwa nguo nione kama nitaona zile nywele, sioni. Naendelea kuteseka vile muda mrefu, kitu ya miezi 8 hivi. Lakini nilishangaa na kushukuru Mungu kwa jinsi Mungu aliniona mahali huko niliko na kwa umbali kwenye niko. Mungu akaenda kuona hiyo mateso ambayo ninayoyapitia. Na mimi nashukuru Mungu kwa kuwa yameonekana na kujulikana. Mungu ameonyesha hiyo. Najua hakika hiyo inaenda kuisha sasa katika maisha yangu, sitayaona tena. Asante. Mungu awabariki, abariki mtumishi wa Mungu, ampatie nguvu, ambariki na familia yake, aendelee kusaidia watu. Tuko mbali lakini tunapokea. Niko nasikia watu wengi wanapokea, wanafunguliwa katika madhabahu ya Vuka Yordani, licha ya wao kukua mbali, kwa kufuatilia tu kwa njia ya simu, kwa njia ya YouTube, watu wako naona mkono wa Bwana. Asante.